Ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baadhi ya wakazi wa Nyiragongo waachwa bila makazi wakihitaji msaada wa chakula baada ya mlipuko wa volkano DRC. Sitisho la mapigano kati ya Israel na Hamas laendelea wakati mzozo ukiangaliwa kimataifa kutokana na changamoto kadhaa. Maelfu ya wakazi wa ukanda wa Gaza waanza kurejea polepole katika maisha yao ya kawaida kufuatia uharibifu wa makombora uliofanywa na Israel. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, nipo tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Karibu nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Na katika Duniani Leo tunaanza na habari kwamba baadhi ya wakazi wa Nyiragongo wameachwa bila makazi na msaada wa chakula ukihitajika haraka, ambapo takriban watu zaidi ya 15 wanaripotiwa kufa kutokana na kulipuka kwa volkano katika mlima Nyiragongo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo Jumamosi usiku, huku watu wengine wakiendelea kutafuta ndugu na jamaa zao. Mwandishi wetu Austere Malivika anatueleza zaidi kuhusu swala hili.
Volkeno imetulia hivi sasa na wananchi wanarudi manyumbani baada ya kukimbia makazi, lakini wasiwasi ikiendelea kutanda haswa kutokana na mitetemeko ya ardhi yanayoendelea kutokea. Lava za moto zimekuwa zikiteremka hadi mjini Goma baada ya kuteketeza maelfu ya nyumba na makazi ya watu katika eneo la Nyiragongo, Vugeregere na Bushara ambako hadi sasa hali sio nzuri.
Hapa kwanza chakula na mugini yote vile gisi unaona ilishalungula, watu walikimbia, chakula yote ilibakia mu manyumba. Hapa tunaishi tu saa vile gisi, sijui kama ndege tutapatia tao, tutapata wapi chakula ya kutumia.
Katika eneo hili la Vugeregere na Kibati, watu zaidi ya 15 wamekufa baada ya kufunikiwa na lava, wengi wao wakiwa wazee wasiojiweza ambao familia zilikimbia baada ya kukosa uwezo wa kuwabeba na kukimbia nao.
Akarungura ule mke wangu, wakati alirungura, na hivi siku ya leo ndipo tulimutia donc vile vile moto ilimfunika na ndio vile vile ndio vile iko amekufa na iko na watoto kama 12.
Tate yangu amekufa, watate yangu wamingi wamekufia mwa hii volcano. Hawakukuwa na nguvu na mimi sikukuwa na nguvu ya kubabeba na watoto.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa chanzo cha vifo kutokana na kukosa kutoa taarifa mapema kwa wananchi. Wananchi wengi wameachwa wakiwa hawana makazi, huku msaada wa haraka wa chakula ukihitajika.
Mie kitu kinanisikitisha, mie nilikuwa natoka mkazi, kufika kwangu nikakutana na gari ya polisi. Gari ya polisi muko ba polisi na megafoni. Bako banasema tusikimbie, hii moto haiko ya hapa naenda fasi ingine. Nimeshangara tumekimbia manyumba zimerungura kwetu. Njo kitu kinanisikitisha sana kuona banaweza yuwa tunaweza kufa, banaturudisha turudie wapi kumanyumba na manyumba zinarungura. Ile njo inanisikitisha sana. Juu mimi naona haiko kitu ya mzuri, bangetuambia kweli ni tukimbize vitu vyetu, vitu vilirungura mingi.
Na watoto wangu kwa hii saa sijue wanapatikana wapi. Mahali ambapo tulikimbia mpaka sasa jamii ya kwangu sijaipata, sijue mimi pekee ninaonekana hapa. Na hivi vimajiwe hivi kama vilitokea wapi hatujui, kama ni Mungu kama ni shetani hatujui.
Barabara inayounganisha Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la Kilimanyoka imefungwa na kusababisha wafanyabiashara kukwama kuingia kutoka mjini Goma.
Mimi ni Muganda, nilitoka Kampala nikakuja nikaleta hapa biashara ya basi la Friends kutoka, tulikuwa tumeleta gari jana, tuanze leo ikuwe natoka Goma, ingine natoka Kampala. Tuliofika hapa jana tukatembea, tukaenda kwa serikali tukamaliza mambo zote. Tuliomaliza jioni wakatuambia hii moto ikaanza. Saa hii tuko Goma na basi iko Goma, Hatuna kupita, na ile ambayo ilikuwa inatoka Kampala tumeishimamisha, na watu tukawaambia warudishie pesa kwamba hakuna njia ya kupita. Ndiyo sasa tunaomba serikali tafadhali itutengenezee barabara tuone namna tunaweza tukafanya nini tukarudi nyumbani. Namna kupita makaratasi yote inasema Bunagana, uwezo ukapita Rwanda hawakubali. Kwa hivyo lazima mpaka turudie hii barabara turudi Uganda.
Haya ni maeneo ambayo yalikuwa ni makazi ya watu, lakini makazi haya yakiwa yameteketezwa na lava kutoka mlima wa volcano unaoona nyuma yangu. Huku kote kulikuwa ni makazi ya watu, hata hii ni shule. Na kwa sasa wananchi hapa wamelazimika wengine kulala nje na wengine kuhama maeneo yasiyojulikana kutokana kwamba hawana tena sehemu ya kulala. Watoto, wanawake pamoja na wazee wakiwa wamehangaika. Tetemeko kila dakika zinasikika hapa na kuweka hali ya wasiwasi kubwa. Maeneo haya yamekumbwa na matatizo haya, na unayoiona hizi ni lava ambayo ilikuwa ni moto na bado moshi inaendelea kutoka, unavyoona kama hapa nyuma yangu, bado moto yanaendelea, isipokuwa tu lava zimesimama. Serikali mkoa wa Kivu ya Kaskazini imeomba wazazi kuweza kuwacha watoto nyumbani hadi hatua mpya itakapochukuliwa na serikali ili shule zianze upya baada ya kuhakikisha kwamba hali hii imetulia ama la. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Bugeregere, Vuhene.
Kazi nzuri Malivika, na tunaendelea kutoa pole basi kwa wakazi wote wa Nyiragongo waliokumbwa na mkasa huu wa ajali ya volkano. Tukitoka huko DRC tuangalie habari nyingine, ni kwamba sitisho la mapigano kati ya Israel na Hamas juu ya Gaza linaendelea huku mzozo ukiangaziwa zaidi kwa rais wa Marekani Joe Biden juu ya mwelekeo wake wa kimataifa kwa changamoto kadhaa. Hadija Riami anasoma ripoti mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Sitisho la mapigano limeadhimisha mzozo wa kwanza mkubwa katika sera ya mambo ya nje kwa Rais wa Marekani Joe Biden na kuonyesha mwanga katika mwelekeo wake wa kushughulikia maeneo yenye matatizo ulimwenguni. Katika siku 11 za mapigano, Biden aliunga mkono Israel hadharani, lakini aliripotiwa kufanya kazi kwa faragha na wapatanishi wa Misri na Israel kusukuma kumalizwa kwa mapigano.
We got to the result,
Tumepata matokeo, shukrani kwa juhudi zisizosita za Rais Biden akilenga suala hili kimya kimya, lakini nadhani diplomasia imefanyika katika kupatikana kwa sitisho la mapigano na kusimamisha ghasia katika muda wa siku 11.
Juhudi za Biden zilitokea huku kampeni za anga na makombora za Israel zikisababisha vifo vya watu 248 huko Gaza ambayo inadhibitiwa na kundi la wanamgambo wa Hamas na ni sehemu ya eneo la Wapalestina. Zaidi ya roketi 4,000 zilifyatuliwa kutoka Gaza ndani ya Israel na kuua watu 13. Biden amekuwa akipata shinikizo kutoka kwa wanachama wa kitengo cha Progressive ndani ya chama cha Democratic ambao wanataka utawala uchukue msimamo mkali kwa Israel na kufanya mengi zaidi kuunga mkono wa Palestina. Wana wasiwasi kuhusu Marekani kuiuzia silaha Israel, hasa shehena ambayo haijapelekwa ya silaha zenye thamani ya dola milioni 735. Waziri Blinken ambaye anaelekea Mashariki ya Kati wiki hii anasema Biden ana nia ya dhati kwa Israel kuwa na njia za kujitetea yenyewe, lakini mchango wa bunge ni muhimu sana katika mauzo ya silaha.
any arms sale.
Mauzo yoyote ya silaha yatafanyika kwa mashauriano kamili na bunge. Tuna nia ya dhati ya kufanya hivyo. Tunataka kuhakikisha kwamba utaratibu huu unafanya kazi vizuri.
Warepublican wanazungumzia jukumu la Hamas ambayo inafadhiliwa na Iran huko Gaza. Pia wameelezea wasiwasi kwamba utawala wa Biden huenda ukaondoa vikwazo dhidi ya Iran katika juhudi za kuishawishi Tehran kurejea kutekeleza mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Makubaliano yalilenga kutaka kuirejesha tena Jamhuri ya Kiislamu katika programu ya nyuklia ambayo inataka Iran iwe na nyuklia kwa malengo ya amani. Blinken baadaye alikiambia kituo cha television cha CNN kurejea kwenye makubaliano ya nyuklia huenda ikawa ni hatua ya kuzungumzia uungaji mkono wa Iran kwa ugaidi.
That's the key.
Hiyo ndiyo sababu kuu kwa nini sitaki kusonga mbele katika kuondoa vikwazo kwa Iran, kwa vile Iran inaendelea kuwa muungaji mkono wa ugaidi duniani.
Mwaka 2018 rais wa wakati huo Donald Trump alijiondoa katika makubaliano hayo na kuweka vikwazo vipya kwa Tehran. Amesema makubaliano hayakufanya vya kutosha kuzuia tabia mbaya ya Iran. Mwaka mmoja baadaye, Iran ilianza kuvuka viwango vilivyowekwa katika makubaliano kuhusu harakati zake za nyuklia. Biden amesema Marekani itafanya kazi na Umoja wa Mataifa kutoa misaada ya kibinadamu huko Gaza na kusaidia katika ujenzi mpya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kiongozi wa upinzani wa Senegal Ousmane Sonko amezuiliwa kusafiri nje ya nchi ili kuhudhuria mkutano juu ya mustakabali wa sarafu ya nchi za Afrika Magharibi. Sonko alikuwa amealikwa na mchumi Kako Nubukpo kushiriki kwenye mkutano huo wa sarafu uliopangwa kufanyika mjini Lome ulio mji mkuu wa Togo kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi huu. Uamuzi wa mahakama uliotolewa na Jaji Abdoulaye Assane Tione umekataa kumpa ruhusa Sonko kusafiri kutoka nchini. Kwa hivi sasa kiongozi huyo wa upinzani anakabiliwa na kesi ya ubakaji na aliachiwa kwa masharti kwamba anabaki ndani ya nchi. Mahakama moja ya Misri imekataa tena ombi la mmiliki wa meli iliyokwama mwezi Machi mwaka huu kwenye mfereji wa Suezi kuachiliwa wakati kesi dhidi yake ikiendelea. Mmiliki wa meli kubwa ya kontena Ever Given, Shoei Kisen, anataka meli hiyo kuachiliwa wakati uamuzi unachukuliwa kuhusiana na kesi nyingine ambayo mamlaka ya kusimamia mfereji wa Suez inataka fidia kwa ajili ya kufungwa kwa usafiri kwenye njia hiyo kwa siku 6. Maafisa wa mamlaka hiyo wanataka meli kushikiliwa hadi pale inalipa dhamana ya fidia yenye thamani ya dola za Marekani milioni 916 anayodaiwa mmiliki wa Ever Given. Rais Gitanas Nauseda wa Lithuania na waziri mkuu wake wamelaani kitendo cha jana Jumapili cha Belarusi kulazimisha ndege ya abiria ya kampuni ya Ryanair ambayo mpinzani mashuhuri alikuwa anasafiria kutua mjini Minsk kuwa ni kitendo cha ukaidi. Kitendo hicho kimelaaniwa vikali pia na Marekani na nchi za Ulaya pale serikali ya Belarus ililazimisha ndege hiyo iliyokuwa inatokea Athens, Ugiriki kuelekea Vilnius katika nchi ya Lithuania kutua kwa dharura kwa madai kwamba kuna kitisho cha bomu na kumkamata mwandishi habari mashuhuri mkosoaji wa utawala wa kimabavu wa Rais Alexander Lukashenko. Mamia ya waandamanaji walizuia usafiri kwenye sehemu ya barabara kuu ya mji mkuu wa Abuja nchini Nigeria hii leo kufuatia kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara katika maeneo ya mji huo. Waandamanaji walitia moto matairi na kuzuia sehemu ya barabara kuu kati ya mji wa Abuja na Kaduna katika wilaya ya Tafa, jimbo la Niger inayopakana na mji mkuu. Bango moja lililobebwa na mwandamanaji lilikuwa limeandikwa kwamba utekaji nyara umezidi, ambapo siku tatu tu zilizopita watekaji nyara waliwateka watu watano na wakarudi jana kuwateka watu wengine 16. Taifa hilo la Afrika Magharibi lenye wakazi wengi kabisa limekumbwa na utekaji nyara kwa miaka kadhaa sasa, pale magenge ya uhalifu yaliwalenga matajiri ili kuweza kulipwa fidia. Waziri wa usafiri wa Italia ametembelea hii leo Jumatatu eneo ambako gari linalosafirisha abiria juu ya mlima ambako watu 14 walifariki pale waya ya kusafirisha ili kuvuta gari hilo kukatika. Mtu pekee aliyenusurika kutokana na ajali hiyo ni kijana mwenye umri wa miaka 15, raia wa Israeli anayeishi Italia, angali hospitalini mjini Turin akiwa amevunjika mifupa kadhaa. Wizara ya usafiri imetoa taarifa ikieleza kwamba wazazi wa kijana huyo Eitan Biran, akiwemo kakake mdogo na babu zake wawili, ni miongoni mwa waliofariki.
Ulikuwa unatizama habari mbalimbali kutoka ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo. Tutarejea.
Wiki hii nzima kwenye Duniani Leo tukishirikiana na BAL Tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika BAL. Usikose. Yeah.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Maelfu ya wakazi wa ukanda wa Gaza wamekuwa wakirejea pole pole katika maisha yao ya kawaida, wakiondoa vifusi na uchafu kutokana na uharibifu uliofanywa na makombora ya Israel kwenye eneo hilo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuanzishwa utaratibu wa dhati wa kisiasa ili kuzuia umwagikaji damu kutokea tena wakati wa mapambano kati ya Waisrael na wanamgambo wa Hamas. Na mpisha Abdul Shakur Abud kutuarifu.
Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel yaliyofikiwa kutokana na upatanishi wa Misri yamerudisha utulivu siku ya Ijumaa baada ya siku 11 mashambulio ya makombora kutoka ndege za kijeshi za Israel katika kujibu mashambulio ya roketi yaliyofanywa na wanamgambo wa Kiislamu wa Hamas na Islamic Jihad. Ujumbe wa Umoja Mataifa ukiongozwa na mkuu wa idara ya wakimbizi wa Palestina UNRWA Philippe Lazzarini ulitembelea maeneo ya Gaza mwishoni mwa wiki na kutoa wito wa kutolewa msaada wa haraka wa kukarabati ukanda huo pamoja na kuanzishwa juhudi za dhati za kubuni mazingira mapya ya kisiasa.
This is the second time that I stand in Gaza after a conflict as a member of the humanitarian community, and it makes me really frustrated.
Hii ni mara ya pili kwangu mimi kusimama hapa Gaza baada ya mgogoro kama mjumbe wa jumuiya ya wafanyakazi wa huduma za dharura, na hili linanikera sana.
The layer of hardship in Gaza keeps getting thicker because the root causes of the conflict have not been resolved.
Maisha magumu yaliyopo Gaza yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa sababu matatizo ya msingi ya ugomvi huu hayajatanzuliwa bado.
Wajumbe wa Umoja Mataifa na wa mashirika mengine ya huduma dharura wanapotembelea Gaza kutathmini hasara na msaada unaohitajika. Msaada wa kwanza wa dharura umewasili kutoka Misri kupitia kituo cha mpakani cha Rafah, na wakazi wenyewe wa Gaza wamekuwa wakitafuta chochote kile kilichobaki ndani ya vifusi na kujitengenezea mahala ya kuishi. Nazmi Al-Dahdu aliyeshuhudia vita mara tatu katika eneo la Gaza ameamua kujitegemea mwenyewe na kujenga hema kuishi, akisema amechoshwa na pande zote.
وين بدي أروح؟ أصلا أنا شايف اللي بتهدموا بيوتهم بيروحوا وين؟
Nitakwenda wapi hivi sasa?
على المدارس، بهدلوا في المدارس، الوكالة بتسكر بوجوههم، ولا بيجيبوا لهم اكل ولا شيء.
Ninaona watu wamebomolewa makazi yao wakienda katika shule za UNRWA na hawapei chakula. Wanahisi wamedharauliwa na kuaibishwa.
طب إيش الفائدة؟
Kwa hivyo nimeamua kujenga hema langu na kuishi hapa hadi hali itakapobadilika.
الفائدة بعمل وبضل عايش في هالخيمه لما
Hali hiyo mbaya inawakumba Wapalestina 6,000 waliopoteza makazi yao kutokana na mapigano hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 232 kwenye ukanda wa Gaza, kulingana na Umoja Mataifa. Maisha yanaporudi kuwa ya kawaida huko Gaza, wanadiplomasia wameanza juhudi za kutafuta suluhisho la kudumu pale waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shukri kuwasili Ramallah, Ukingo wa Magharibi, kwa mazungumzo na Rais Mahmoud Abbas. Naye mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alikutana na mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Doha, na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza ziara muhimu ya Mashariki ya Kati hivi karibuni. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abud. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema jeshi la nchi hiyo mwishoni mwa wiki lilizima jaribio la shambulizi la wanamgambo wa Kiislamu katika mji wa kaskazini wa Palma. Palma iko karibu na mradi mkubwa wa gesi unaosimamiwa na shirika la nishati la Ufaransa la Total. Rais amesema kuwa wanamgambo mwishoni mwa wiki walitaka kuvamia kijiji cha Lumbi kwenye wilaya ya Palma. Ameongeza kuwa wanamgambo wameua wenzao watano waliotaka kuwasaliti. Bwana Nyusi ametoa maelezo hayo wakati wa mkutano wa chama tawala cha Frelimo uliofanyika Matola kwenye jimbo la Maputo. Na Marekani inaweka vizuizi mbalimbali vya kiuchumi na usalama dhidi ya Ethiopia kutokana na mzozo wa Tigray. Wakati akitangaza vizuizi hivyo, Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa Marekani itaendelea kutoa misaada ya kibinadamu kama vile afya, chakula na elimu. Amesema masharti ya visa yanalenga maafisa wa sasa au wa zamani wa serikali ya Ethiopia na Eritrea, maafisa wa vikosi vya usalama au watu wengine binafsi, likiwemo eneo la Amhara, vikosi visivyo vya kawaida na wajumbe wa chama cha Tigray People Liberation. Bwana Blinken amesisitiza kwamba hatua za kimataifa zilihitajika ili kusaidia kutatua mzozo na kusema kuwa wanaohusika hawakuchukua hatua za maana kumaliza uhasama katika eneo hilo. Na katika habari nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa viongozi wa dunia kuchukua maamuzi ya ujasiri kumaliza janga la kidunia la COVID-19 linaloenea na maambukizi katika nchi masikini. Kauli yake inakuja wakati Umoja wa Mataifa unafungua mkutano wake wa kila mwaka kwa rasimu ya azimio la katika kazi ambazo zinakiri makosa katika kujibu mapambano dhidi ya COVID-19.
Sadly, unless we act now, we face a situation in which rich
Inasikitisha, tusipochukua hatua sasa, tunakabiliwa na hali ambapo nchi tajiri zinatoa chanjo kwa watu wengi na kufungua uchumi wao, wakati maambukizo yakiendelea kusababisha mateso makubwa na kuenea katika nchi maskini. Hakika ongezeko la maambukizi linaweza kusababisha maelfu ya vifo vya watu na kudhoofisha juhudi za kufufua uchumi. COVID-19 haiwezi kupigwa katika nchi moja kwa wakati mmoja.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Angela Merkel walikuwa ni miongoni mwa viongozi waliofanya juhudi leo za kuimarisha shirika la afya duniani na uwezo wa dunia kujiandaa na kujitetea dhidi ya majanga. Naam, na katika michezo hivi leo bado tunaendelea kuangazia ligi ya NBA ambapo hivi leo Zamalek ya Misri inakutana na GSP ya Algeria mjini Kigali, lakini hapo weekend kumekuwa na mechi nyingi zikiendelea ambapo Idi Ligongo anatuletea mambo yalivyokuwa huko Rwanda pamoja na habari zingine za michezo duniani kote.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia katika ligi ya mpira wa kikapu ya Afrika ambayo iliendelea mwishoni mwa juma. Tukianza na mchezo wa kundi che, GS Petroilers ikipambana na Ferroviario di Maputo ilianza kwa kasi, ambapo mchezaji wake Abdullah Hamdini alikuwa mwiba na kuiongoza timu yake kwa kuandikisha pointi 33 peke yake. Licha ya yote hayo, timu ya FDM ilipambana na kutawala mchezo ikimtumia Damarcus Holland ambaye mara kadhaa alipokonya mpira na kutoa pasi kwa Mike Kabongo na kufanya mchezo uwe wao, ambapo Holland alijikuta akiandikisha pointi 18 zikiwa ni za juu kwa timu yake. Ubora wa timu ya Ferroviario hasa kwenye kushirikisha wachezaji wake kuwa kitu kimoja mchezoni ulikuwa mwiba kwa GSP. Costodio Muchate alikuwa akimpatia michomo Holland na kuifanya FDM kuongoza. Mchezaji wa GSP Hamdini mara kadhaa alitumia umahiri wake, lakini hakupata sana msaada kutoka kwa wachezaji wenzake, na hilo lilimfanya kocha wake Mohamed Krije kutofurahia. Ulikuwa ni mzigo mzito kwa mabingwa mara 20 wa Algeria, na mpaka mwisho wa mchezo wakajikuta wakiwa na upungufu wa pointi 13 nyuma ya Maputo. Katika mchezo wa kundi A ambao ulikutanisha timu ambazo zilikuwa hazijapoteza mchezo za US Monastir ya Tunisia na Patriots ya Rwanda, hatimaye mpaka mwisho wa mchezo wa Tunisia walionyesha kuendeleza rekodi safi kwa ushindi wa pointi 91-75. Monastir ilianza kwa mashambulizi kupitia kwa Wael Arakji, lakini Patriots licha ya kujitahidi kuzuia mashambulizi, pasi kali za Raudhan Slimane kwenda kwa Markem Ben Romdhane ambaye alijipatia rebounds 10 zilifanya mchezo kuwa mgumu kwa Patriots. Arkaji alionyesha umahiri katika mchezo na kujikuta akifunga pointi 28. Kwa upande wa Patriots, Kenny Gasana alijiandikishia pointi 22 ikijumuisha mchomo wa pointi 3. Katika mchezo huo, kocha wa Kimarekani wa Patriots Alan Major aliwataka wachezaji wake kukomaa, lakini kasi ya US Monastir iliendelea na kuwafanya kuongoza mchezo.
Pamoja na makali ya Prince Ibeh na danki kali, bado hali haikuwa nzuri kwa timu yake ya Patriots. Marcus Crawford pia alikuwa na mchezo mzuri kwa kuandikisha pointi 21 na rebounds 4, lakini pamoja na yote mpaka mwisho ni US Monastir waliotoka kifua mbele dhidi ya wenyeji Patriots. Mchezo mwingine mkali ulikuwa baina ya Zamalek ya Misri dhidi ya AS Douanes ya Senegal. Mustafa El Makawi alianza mapema kupata pointi 7. Mchezaji wa timu ya Senegal Sergine Gueye alianza kwa kupokonya mpira na kufunga pointi 2 kutokea mbali. Mamadou Diop alimtafuta Hassan Atia katika goli na kufunga pointi zake 2 kati ya 11 alizofunga, na Alkandor alifunga pointi muhimu na kuifanya timu hiyo ya Senegal kuongoza mapema. Ndor alimtafuta Gueye na kufanikisha pointi 3 na kuifanya timu yake kutokuwa nyuma ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Pasi nzuri za Zamalek zilimfanya Ahmed Abdelatif kufunga pointi 3 muhimu na kufanikisha wa Misri kuanza kuvuta mchezo wao kupitia Omar Hussein akipokea pasi kutoka kwa Maloukou Diabate pembezoni mwa uwanja. Mchezaji wa AS Douanes Mamadou Faye alifunga pointi 3 muhimu kwa timu yake ambayo ilikuwa ikijaribu kurejea mchezoni chini ya kocha wake Mamadou Gueye. Licha ya yote, Zamalek iliendelea kuongeza pointi zaidi kupitia kwa Mohamed Abdulatif ambaye alimaliza mchezo akiwa na pointi 14 na kuifanikisha Zamalek kumaliza mchezo ikiwa na ushindi wa pointi 24 juu zaidi. Mabingwa wa La Liga, klabu ya Atletico Madrid ilikabidhiwa kombe lake katika uwanja wake uliokuwa mtupu wa Wanda Metropolitano Jumapili. Tukio hilo limefanyika siku moja baada ya kuifunga timu ya Valladolid kwa goli 2-1 na kutoa ubingwa wao wa kwanza baada ya kupita miaka 7. Maelfu ya mashabiki wa Atletico Madrid walipuuzia maagizo ya serikali kwa kuingia mitaani katika mji mkuu wa Uhispania kushangilia ushindi wao baada tu ya ushindi dhidi ya Real Valladolid na kuandikisha ubingwa wao wa 11 wa kombe la Uhispania La Liga. Na mshambuliaji Sergio Aguero yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya Barcelona kwa msimu ujao, kwa mujibu wa kocha wa Manchester City Pep Guardiola. Aguero mwenye umri wa miaka 32 ameondoka Etihad baada ya mkataba wake kumalizika, ambapo ameifungia timu yake hiyo magoli 260 katika michezo 389 aliyocheza. Aguero alicheza mchezo wake wa mwisho kwa kuifungia magoli mawili timu yake ambayo ni mabingwa wapya wa Uingereza dhidi ya Everton. Shirika la utangazaji la BBC lilifichua siku 10 zilizopita kwamba Aguero alikuwa katika mazungumzo na klabu ya Barcelona. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa za michezo na hasa mchanganuo huo wa michuano ya BAL. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote, tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Siku mwema.
Wiki hii Duniani Leo tukishirikiana na BAL tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika, BAL. Usikose.